Naam, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini kanda ya mashariki Sumatra imelazimika kutoa vibali vya muda vya ziada kwa magari yaendayo mkoa wa Tanga kutokea kituo cha mabasi cha Ubungo jijini Dar es Salaam kutokana na ongezeko kubwa la ghafla la abiria wanaokwenda kwenye mkoa huo. Uamuzi huo wa Sumatra umefuatia kufurika katika kituo hicho kwa abiria wengi wanaokwenda kusherehekea sikukuu za Eid el-Fitri mkoani Tanga wakitokea jijini Dar es Salaam.
Idi mara nyingi, Idi tatizo linakuwa ni mabasi ya kwenda Tanga. Wenyeji wa Tanga kwa kweli wana sikukuu kama Idi wanapenda sana kwenda makwao. Kwa nauli huwa zinapanda sana na mabasi mengi yanakwenda maeneo hayo kwa ajili ya kupeleka wakazi, sasa ni wengi sana. Utakuta kwamba hata yale ya Moshi Arusha yanachukua sana wenyeji wengi wa Mombo na Korogwe, achia mbali wale wa Tanga. Kwa hiyo tunakuwa pale Ubungo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya usafiri kuwa mzuri na wa kuaminika. Tunachokifanya ni pamoja na kutoa vibali kwa magari mengi ya ruti nyingine ambayo yameopti kwenda Tanga, kuwapa vibali vya muda kwa ajili ya kwenda Tanga. Tunachokifanya sasa ni kwa ajili tunatoa vibali, lakini hilo gari tunaolipa kibali ni lazima lipakie kwa nauli ya Sumatra kwenda Korogwe, Mombo au ni Tanga.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara wa kuku katika soko la Shekilango jijini Dar es Salaam wameelezea kuneemeka na biashara hiyo wakati huu kutokana na wakazi wengi wa jiji kufika kununua kuku katika soko hilo linalochinja kuku kwa wingi katika manispaa ya Kinondoni. Kitendo cha kufurika kwa wateja wa kuku kimeelezwa kuchangiwa kwa kiasi kikubwa na msimu wa sikukuu ya Eid, ambapo wafanyabiashara hao wamesema wanaweza kuuza kuku zaidi ya 1000 kwa siku.
Kwa kweli soko kama soko langu la Shekilango hapa, uuzaji wa kuku tunauza sana. Na hakuna soko katika wilaya ya Kinondoni ambalo linaongoza kwa kuingiza kuku wengi kama soko la Shekilango. Maximum, yani kwa siku tunaweza tukauza kuku chini ya kuku 1000. Uingizaji wa wafanyabiashara wangu na wao wenyewe, kila mfanyabiashara analeta mzigo hapa, maximum kama kuku 2000 kwa siku wanaingia hapa. Na kutokana na sikukuu ya Eid, naamini kwamba wateja kuanzia kesho watakuwa wengi zaidi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Asilimia 42 ya wananchi nchini Tanzania wana shauku ya kupata taarifa zaidi kuhusu masuala mbalimbali kama elimu, uchumi na maendeleo, katiba, huduma za afya na maji pamoja na uongozi wa nchi na rushwa. Takwimu hizo zimetolewa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Twaweza wakati ikitoa tafiti kuhusu mahitaji na upatikanaji taarifa nchini Tanzania kwenye redio na mbao za matangazo, ambapo imebainika habari nyingi zaidi huwafikia wananchi kwa njia ya redio.
Unagundua kwamba 1/3 ya watu wanafanikiwa kupata hizo taarifa, na pale ambapo tuliwauliza kama walikuta hamna hizo taarifa ama wakukuta zile mbao, je, walikuwa wanawauliza maswali ya watoa huduma? Na 1/3 ya watu ambao waliulizwa hilo swali pia walikuwa wanakiri kwamba waliuliza maswali kwa watoa huduma. Kwa hiyo shuleni ungemuuliza mwalimu, na katika kituo cha afya ungemuuliza mtumishi katika eneo lile ama health worker pale.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.